Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa na bidada kama unavyomuona huyu bwana ni dada wa mzee Said Fella, atazungumza mawili matatu, na leo tumempata hapa atuelezee kuhusiana na hali ya kaka yake, familia kwa ujumla na changamoto ambazo zimekuwa zikiendelea huko mitandaoni. Dada, habari za sasa hivi?
Salama za kwako?
Salama kabisa. Hebu ujitambulishe kwanza kwa mtu ambaye anakutazama akufahamu wewe ni nani.
Mimi ni dadake na Said Fella.
Sawa sawa. Naam. Dada, kwanza kabisa tunataka kwanza tukupe pole kwa changamoto ambazo mnapitia sasa hivi kama familia.
Asante.
Naam, bwana, tungependa kujua pia kuhusiana na historia kwanza ya mzee wetu Said Fella, ishu ya yeye maradhi haya yalianza kumsumbua tokea lini labda?
Kuumwa alianza muda mrefu, ila alikuwa anaumwa anakaa sawa, ila ilivyofikia mwaka jana kwenye heka heka za uchaguzi ndo alizidiwa. Ila baada ya kuumwa hivyo Diamond alimchukua akampeleka hospitalini India.
Naam, umesema kwamba tokea enzi za heka heka zile za uchaguzi, ina maana kwamba kipindi kile ndo alikuwa amezidiwa kabisa.
Ndiyo. Ndo yaani kwenye mambo ya uchaguzi ndo hali ilikuwa serious zaidi. Ndiyo.
Naam, tuliona hata kwenye swala la uchaguzi hakushiriki kabisa, sababu kumbe zilikuwa ni ugonjwa.
Ndiyo, ugonjwa wake ulikuwa serious tofauti na mwanzo.
Sawa sawa. Naam. Na baada ya hapo umesema kwamba Diamond ndo alijitolea swala la kumpeleka India yeye mwenyewe au ni nyinyi kama familia mlizungumza naye mlimuomba?
Sisi hatukumuomba, ila nadhani ni alimpeleka kama ni meneja wake, msimamizi wake kwenye masuala yake ya muziki. Kwa hiyo alimchukua akampeleka India kwenye matibabu. Baada ya kumpeleka India kwenye matibabu amerudi, ila baada ya kurudi hatujamuona tena.
Diamond sasa.
Huyo ni Diamond.
Kwa hiyo kwamba baada alivyorudi, je, mzee Fella hali yake ilikuwaje baada ya kurudi tena kurudi Tanzania baada ya kutoka India kwa ajili ya matibabu?
Baada ya kutoka India kwenye matibabu hali yake ilikuwa inaendelea vizuri, ila sasa hivi hali imechange tena.
Sawa sawa. Na labda kwa haraka haraka tu ungetuambia kuhusiana na mzee wetu Said Fella. Tunafahamu kwamba amesaidia vijana wengi sana na pia nadhani umeshuhudia hiyo.
Ndiyo, mimi mwenyewe si yaani kwa alivyosaidia vijana na alivyowapambania kwenye masuala yao ya mziki, nilitarajia kuona vijana wengi sana kwenye hii hali ambayo anapitia kakaangu. Lakini cha kushangaza msanii ambaye anajitolea sana ni Mbosso.
Naam, kwa hiyo yani tunafahamu kwamba mzee Fella amekuwa kwenye game tokea 2003. Umeona? Unasema kwamba wasanii wengine hawajitolei kama the way ambapo Mbosso anavyojitolea. Ni wasanii gani ambao unawajua? Maana tunajua kwamba kuna wale wa TMK, wakina Juma Nature na wengine, ana ugomvi nao labda au wasanii wengine ukiachana na Mbosso ambaye anajitoa pamoja na Diamond.
Ugomvi hawana. Sasa sijajua ni yeye ni binadamu, huwezi jua amebanwa na mambo yake binafsi. Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba hujawahi kuona ukiwa kama dada, hujawahi kuona kabisa kwamba labda mzee Fella akiwa amegombana na msanii yoyote?
Hapana, sijawahi kuona wala sijawahi kushuhudia wala pia sijawahi kusikia. Ila kikubwa ninachojua mimi ni wanaishi tu vizuri. Alivyompeleka India baada ya kurudi, sijajua ni binadamu na kwenda India ni jitihada zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa sawa. Naam. Kuhusiana na hawa wasanii wa Yamoto Band, maana nafahamu kwamba mzee Fella bwana alitrend sana mitandaoni na Tanzania nzima ilikuwa inamfahamu. Kikubwa zaidi ni kwamba alikuwa ni meneja wa bendi ile pale ya Yamoto, wakina Slay, kuna wakina Beka Flavour wale, wakina Enoch Bella pamoja na Mbosso. Umemtaja Mbosso peke yake. Vipi kwa hawa wengine wakina Slay na wenzie hawajajitokeza kwa ajili ya kumsupport mzee wao?
Au sijawaona. Mimi nimemtaja mtu ambaye nimemuona akija kumwangalia, mtu ambaye alikuwa anamshika mkono kwenye mziki wake, ambaye amekuwa naye bega kwa bega, Mtu ambaye nimemuona kuja kumuona kakaangu tangu aanze kuumwa ni Mbosso peke yake, au wengine sijawaona, yani hata kupiga ile simu kuuliza anaendeleaje, sijaona simu zao bado.
Nyinyi kama familia mnafahamu kwamba jinsi gani ambavyo kaka yenu alivyokuwa anajitoa kwa wasanii, alafu wasanii tunaona kama vile wao hawajajitoa kwake yeye wakati anapitia haya maradhi. Hebu mmelipokeaje au mnajisikiaje kuona hali hiyo?
Kiukweli sisi kama familia lazima tujisikie vibaya, kwa sababu tulitegemea wao ndo watakuwa mstari wa kwanza tukitoka sisi familia, lakini cha kusikitisha zaidi wao ndo wamekuwa mstari wa nyuma, yani hawaonyeshi jitihada zozote yani.
Aise, kwa hiyo hii nyinyi imewasikitisha, imewaumiza au mmechukulia kawaida?
Sisi kama binadamu imetuumiza na tumepokea kwa msikitiko zaidi yani. Yani kiufupi hatujafurahishwa na hicho kitu ambavyo wao wanavyofanya. Ni sawa wao umeshindwa kuja kumuona mgonjwa, kuna sasa hivi kuna simu unampigia, unamuuliza anaendeleaje hivyo.
Sawa sawa. Naam. Kwa upande wa Mbosso, unahisi kwamba kwa nini Mbosso yeye amekuwa akijitoa sana kwa kaka yako kuliko wasanii wengine?
Kujitoa kwa mtu labda tuseme ni malezi au ni moyo wa mtu tu, tusiseme sana, huenda tu jinsi, yani kila mtu ana ile alivyoguswa ndani ya moyo wake.
Sawa sawa. Naam. Na pia vile vile kwa upande wa hawa wasanii tumeona kwamba watu wengi sana sasa hivi wamekuwa wakimlaumu Diamond kwamba Diamond yeye ni tajiri bwana, inakuwaje sasa hivi tena mnampigia simu alafu ashiki meseji ajibu? Unahisi kwamba kwa nini kwanza Diamond apokee simu sasa hivi wakati hapo awali alijitoa mpaka kumpeleka India?
Sababu sijajua kwa sababu hatuna taarifa naye nyingi. Kwa hiyo yani sisi baada tu ya kumrudisha kaka kutoka India, na yeye ndo aligharamikia kila kitu, alijichangia, alitoa hela nyingi sana, siwezi kutaja ni kiasi gani, ila alijitoa kwa moyo wa dhati. Hivyo alivyorudi hatujaona simu wala message kumjulia hali, hasa hapo hatujajua ana changamoto gani.
Sawa sawa. Naam. Na vile vile pia haya mambo ya watu kumsema Diamond, maana kuna watu sasa hivi wamekuwa wakimlaumu. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na lawama ambazo Diamond anazopewa kuhusiana na kaka yenu kwamba eti hajamsaidia? Unawashauri nini watu wanaomlaumu Diamond?
Kwa kusema hajamsaidia ni uongo, kwa sababu Diamond yeye ndo aliyogharamikia masuala ya kwenda hospitalini India. Kwa hiyo wasiwe wanaongea vitu ambavyo hawana uhakika navyo.
Naam, kitu kingine ambacho kimetrend sana huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na issue ya mke wa Said Fella bwana, mke wa kaka yako, yani wifi yako. Alienda kutoa hizo taarifa zote kwa awali kabisa mtandaoni, kwa sababu watu wengi sana walikuwa tu wanasikia tu juu juu kwamba mzee anaumwa, lakini hakukuwa na confirmation wala nadhani familia mlikuwa hamjapanga kuliweka bayana, lakini kwa mara ya kwanza kabisa watu wamekuja kupata uhakika baada ya wifi yako kuposti. Akaposti akatoa lawama, akalaumu wasanii wengine ambao hawamsapoti wala hawamjulii hali wala hawamshiki, yani hawamshiki mkono kivyovyote vile. Akamtaja mpaka Diamond. Alipigiwa simu na Clouds akasema kwamba Diamond alimsaidia mwanzoni, lakini sasa hivi ameingia mitini, Mbosso tu ndo amebaki. Hili swala la wifi yako kuposti hizi habari mtandaoni, kwanza kabisa tuanze na wewe mwenyewe, ulilipokeaje au umelichukuliaje?
Kwa mimi kama dada nani wifi yangu kuposti hizo taarifa mtandaoni, kiufupi kweli amenikera na hajafuata utaratibu, kwa sababu sisi kama familia, kabla ya yeye kukaa peke yake alitakiwa kwanza ashirikishe familia, then ndo tujue tunafanyaje. Kwa hiyo yeye kutoka yeye mwenyewe na kwenda kwenye media kutangaza nani taarifa za kuhusu kakaangu, hicho kitendo kimeniuma sana. Kwa hiyo sijapenda tabia yake.
Sawa sawa. Kwa hiyo kitu ambacho alichokifanya kumbe alikuwa hajashirikisha kabisa familia kwa ujumla.
Ya, alikuwa hajashirikisha familia. Kwa sababu mimi dada mkubwa, taarifa hizo mimi nilikuwa sina. Kwa hiyo yani alijichukulia yeye mwenyewe maamuzi ya kwenda kwenye uandishi wa habari na kutangaza taarifa za kakaangu. Yeye yani kiufupi yeye alikurupuka. Alitakiwa akae na sisi familia, sisi ndo tutoe taarifa.
Na baada ya hapo, labda baada ya kuona kwamba ameposti hizo habari mtandaoni, wewe hapo labda nyinyi kama familia mlichukuliaje hilo swala? Ilibidi kwanza mlizungumza naye, mlimuonya asifanye hivyo au mliamua tu kukaa kimya?
Sisi kama familia tulichukulia yani ni kama hajatendea haki familia, kwa sababu yeye hana, sawa ni mke lakini hana maamuzi ya kutoa taarifa za familia yetu kuweka kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo kiufupi sisi tutamuita, tutamkanya kwamba hiyo tabia sio nzuri. Vitu vya familia sawa ni mume wako, lakini baada ya mume kuna familia, kuna mama, kuna dada, kuna wadogo zake. Kwa hiyo anatakiwa akae na familia. Baada ya hapo familia ikilizia, ndio unaweza akafanya hayo maamuzi. Kwa hiyo kiufupi hayo maamuzi aliyofanya sio mazuri, na popote anaponisikia, anaponiona, na yani kitendo hichi wifi amenikera kwa kweli, yani sijafurahishwa nacho kabisa yani.
Sawa sawa, labda kwa busara unahisi kwamba alitakiwa afanyeje?
Kwa busara alitakiwa ashirikishe familia. Familia tukae chini tulijadili, tukishakubaliana ndo tuite waandishi wa habari tuwaambie.
Sawa sawa, lakini pia vile vile kuna jambo lingine ambalo na lenyewe nao pia limekuwa likitrend sana huko mtandaoni kuhusiana na issue ya kuomba mchango. Hii pia ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana. Hebu tuelezee kwanza pia.